Kama ni hivyo, mimi niko tayari.
Sasa mimi naenda. Sisi ni wachawi, chakula chetu nyama, kinywaji chetu damu. Sisi chakula chetu nyama, kinywaji chetu damu. Sisi chakula chetu nyama, kinywaji chetu damu.
Ni wachawi.
Sisi chakula chetu nyama, kinywaji chetu damu.
Ni wachawi.
Hapo hapo, paka chini, paka chini, twende twende, paka chini, twende paka chini, twende paka chini, twende sijaona, twende sijaona, twende sijaona, twende sijaona.
Ni wachawi.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, shika kiuno, shika kiuno, shika kiuno, kidogo dogo, kidogo dogo, kidogo dogo, kingo kingo, kingo kingo.
Wachawi.
Vizuri, excellent, very good. Sasa nikwambie kitu
Ndio.
hapa, tumekuja kwa agizo maalum.
Ndio.
Ili itabidi kukifanya, tunakwenda jikoni ukachukua usoro ule usoro ulivyokuja nao ndio unaweza kufanya tebo ule yule mume wako ule namfanya lini kuwaboseka lini kawazuzu lini kiwalofa wewe chochote utakachoweza kukiongea wewe tu, yeye sema ndio, yaani namfanya kuwa mjumbe ndio. Hata hivyo akasema bwana kunywa mkojo wangu, yeye ndio.
Mkuu, sio kweli. Kwenye mkojo kwa mume wangu, sio kweli.
We zombi haujui
Najua mkuu.
sasa ulichokipinga wewe kitu gani? Eh? Wakati unajua kabisa kuna kivuruga kimekuja kati hapa, anijifanya wewe mkarafishaji wa mambo yetu, na tayari ameshaenda kunitia neno mumeo. Sasa ulivyoweza kuchelewa uko hatiani, mumeo atakijua kila kitu kinachohusiana na wewe. Eh?
Nimekusikia mkuu.
Vizuri. Sasa tunakwenda kuchukua jivu. Usoro. Unikojua usoro ule ndio dawa tosha kuweza kufanya yule mumeo tukanzuzua lile likawaboseka lile. Tunakwenda sasa. Sio? Haya. Tunakwenda kimbele mbele, kinyume nyume. Tunakwenda kimbele mbele.
Wachawi. Wachawi. Wachawi.
Chakula chetu nyama, kinywaji chetu damu. Sisi chakula chetu nyama, kinywaji chetu damu.
Ni wachawi.
Sisi chakula chetu nyama, kinywaji chetu damu.
Ni wachawi.
Sisi.
Ni wachawi.
Haya. Tunaenda kimbele mbele, kinyume nyume. Tunaenda kimbele mbele, rudi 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 kinyume nyume. Nyume kimbele mbele, rudi kinyume nyume. Mbele mbele, kinyume nyume. Mbele mbele, kinyume nyume.
Mzee Mwinyi, nishamaliza shida zangu. Sasa unaweza kwenda kupumzika.
Kwanza nikuangalie kwa dharau. Nikupandisha, nikushusha. Nikupandisha, nikushusha. Alafu nikuangalia kwa nyodo. Kwani wewe likawa nani we? Eh? Unajaribu unatishia kujambo wakati watu tuliko tunaalisha eh? Wewe unajua kama mimi nilikuwa mchawi? Hakuna mchawi alikuwa anatisha kiegea nzima hapa kama nilikuwa mimi. Lakini wewe mtoto wewe ulikuwa uniogopi. Wewe ulikuwa nani? Kwa mikoba yako ulikipata ya kulisi kwa Mzee Mwinyi, unijikuta wewe ndio ushaka jiji. Eh? Nitakugeuza shogo nakwambia wewe.
Acha kelele debe tupu wewe. Nyie vijuso, mmefuata nini kwenye mji wangu hapa?
Halo. Ngoja nikwambia kitu shoga yangu. Yaani wewe nilikuwa sikuogopi. Alafu wewe ulikuwa mtoto mdogo sana. Ninakuonya. Uniponikuta mimi tola nifanye mambo yangu, naomba ukae pembeni. Yaani usipende kuniletea shobo. Mimi si mtu kujaribiwa. Si kitu cha majaribio, nitisha. Nilikuwa mtu hatari. Nitakuangamiza kama nilivyomwangamiza babu yako Mzee Mwinyi. Kenge we.
Kaa kimya we mbilimbi. Wewe kijana, najua unasumbuliwa na ngili siku nyingi tu. Sasa nitakuongezea na busha nikuteketeze. Na wewe kidudu mtu, hauna haya hata kidogo wewe. Unataka umuue mumeo kisa uchawi? Uchawi utakusaidia nini sasa?
Acha kumkolomea mkulu wangu wewe.
Hey, una adabu. Unapozungumza na mimi kuwa na adabu. Kenge we. Unanionyesha kidole mimi mtoto mwenzio? Au mimi mwenyewe nitakufanya jambo dunia nzima utahadisiana. Nitaweka rekodi ya dunia mimi. Wewe kwa nani? Wewe tuko kofi kama nani? Eh? Wewe si njusi tu.
Hana lolote huyu. Kopo la chooni tu hili.
Eh. Wewe kama Zuchu tu. Wewe kwa kama Zuchu. Alafu mimi nilikuwa Diamond. Sasa nikwambie kitu. Wewe sasa hivi ulikuwa mweupe tu. Untesi mtu. Kote lako una. Kote la marehemu Mzee Mwinyi alikuwa msela wangu, tulikuwa tunakula kahawa. Nikunywa sana naye kahawa. Mzee mwenzangu. Una koti lake. Koti ile ndio likawa hatari. Anaposema jambo kukutumia ile koti. Likiitwa njoo linikuja. Wewe ni koti hapa. Haya, fimbo iko wapi? Alikokuachia. Uni fimbo. Pote ile poto usinibabaishe mie.
Nyie vidudu mtu, naona mshajisahau kuwa mpo kwenye himaya yangu. Hamjui kuwa mimi ndo Kai chuma yao, mjukuu wa mzee Mwinyi, gwiji la magwiji. Sasa nyie leo nawatokomeza kati.
Hey. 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 Ama huyu mbona kama likawasiliazi huyu? Eh? Tume wewe.
Fimbo!
Hey. We, naijua hiyo.
Vipi shoga yangu, unataka kunijaribu?
Nikujaribu wapi shoga yangu? Mwenzio leo nilikuwa nadhalilika hivi. Yaani namshukuru sana mkulu. Kunusa nusa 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 Ndio kuja kuniokoa.
Ilikuwaje shoga yangu?
Shoga yangu hata naelewa basi. Yaani katika safari hata sielewi niliteleza wapi nikaenda kunasa kwenye shamba la Buzule.
Buzule?
Ndiyo.
Ah, ndio maana nilipofika makao makuu sijakuona shoga yangu. Toa macho, toa macho hapa na hapa. Mida yetu ile sikuoni shoga yangu. Kumbe ulinasa.
Ndio hivyo.
Pole.
Nishapoa shoga yangu. Ni stili.
Sasa shoga yangu saa hizi. Na wewe mume wako vipi?
Chiku shoga yangu. Yaani hicho ndo kinanifanya mimi kichwa kinauma. Yaani hivi ninavyoongea nimetoka kwa mkuu, tumetoka kupambana kwa mjukuu wake mzee Mwinyi.
Mwinyi?
Yaani sasa hivi ningekuwa nimeshafika kwa mme wangu. Ni stili Chiku ndugu yangu.
Ah, sawa, mimi nitakusaidia shoga yangu.